Bana, siku ya leo Harmonize ameweza kujiconnect pamoja na ubalozi wa Ufaransa katika nchi ya Tanzania. Sasa huyu ni balozi wa Ufaransa katika nchi ya Tanzania ambaye katika siku hii ya leo basi Harmonize amealikwa na ameweza kufika katika ofisi hiyo. Hatujui ni mambo gani ambayo yameongeleka humo ndani, lakini kikubwa zaidi ni kile ambacho Harmonize anakifanya. Inawezekana kuna masuala ya kisanaa ambapo masuala hayo basi yakawa na faida kubwa sana kwake Harmonize. Imeandikwa kwamba katika ukurasa wake wa Instagram, "It was a pleasure to meet and dine with the Honorable Ambassador Anne Sophie Eve of France, Quel honor as Eve." Kwa namna moja au nyingine, hii hapa ni yale ambayo Harmonize amejaribu kwenda kuyafanya katika ukurasa wake wa Instagram katika siku ya leo. Ameandika hivyo na kuhakikishia kwamba ilikuwa ni muda mzuri zaidi kwake yeye pamoja na ambasada huyo, yani balozi katika nchi ya Tanzania ambaye kwa hivi sasa yupo nchini, na Harmonize ni mmoja kati ya kijana ambaye ameweza kualikwa ubalozini. Kualikwa sio hivi hivi tu, lakini kikubwa zaidi ambayo kimewashangaza mashabiki zake Harmonize ni muonekano huu mpya wa Harmonize, cheni aliyoenda nayo, saa aliyokuwa nayo mkononi, ni vitu vipya ambavyo kwa hivi sasa basi Harmonize unaweza ukawa unamuona navyo katika sehemu mbalimbali. Usishangae kukutana na Harmonize akiwa amevaa nguo za tofauti, lakini pia amevaa cheni ambayo hukuwahi kuiona. Cheni hii inaonekana kwamba ni cheni ya gharama zaidi na ni cheni yenye muonekano mkubwa tofauti na cheni nyingine zozote zile ambazo nimewahi kuziona katika nchi hii ya Tanzania. Hata Diamond Platnumz amiliki cheni ya namna hii. Huyu ni mwamba mwenyewe Harmonize ndo anamiliki cheni kubwa hapa nchini Tanzania. Hapo awali ilikuwepo ni raundi, ila kwa sasa imekuja kivingine zaidi, ina nembo ya Konde Gang Worldwide pamoja na chata nzima basi ya Konde Gang. Pamoja na hayo yote, katika kipindi hichi hapa Harmonize anategemewa basi kuachia album ambayo albamu hiyo itakuwa inaendana na muonekano huu mpya, ambao muonekano huu utakuwa ni ishara ya mambo mapya kwake Harmonize. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.